Jumamosi nzuri kabisa tarehe 12 mwezi wa pili 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Mguto aitaka Simba itulize presha, Manara Bumbuli watozwa faini. Na habari nyingine nasema mradi wa TFF Kigamboni wanoga, Nyota Stars afariki, katibu mkuu CAF atembelea wenyeji AFCON 2023. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuivaa Aseki kwa macho mawili, kauli mbiu yao yawapa mzuka wadau wa soka. Na habari nyingine nasema Lusajo avunja rekodi ya Boko, ni ile ya ufungaji mabao. Soso afariki, Dickson Job atupwa Lupango, waamuzi waondolewa. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Tanzania poromoka viwango vya FIFA, Mawasama kuchukuliwa na Jay-Z au Don Jazzy. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Dr. Basi azindua tamasha la muziki la Serengeti 2022. Liverpool yailaza Leicester 2-0. Na habari nyingine anasema mwenyekiti Simba asema ushindi ni uhakika kesho, kwa maana ya kesho katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ukipigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema Dickson Job wa Yanga kitanzini asimamishwa michezo mitatu, Manara Bumbuli wapigwa faini. Chelsea versus Palmeiras, bingwa wa dunia kujulikana leo. Wayne Rooney asema nilihofia pombe ingeniua. Morrison aomba msamaha Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Serikali sasa kugharamia matibabu ya Profesa J. Beki wa zamani wa Yanga Stars afariki dunia, ni Ali Mtoni Sonso. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema beki wa Yanga Job apigwa faini afungiwa mechi tatu. Mo awawekea Simba milioni 200 waifunge ASEC. Beki Sonso atangulia mbele za haki. Miwani ya Diamond bei yake hatari. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema BM3 kakomesha. Mwaka 2020, mwaka ambao BM3 aliachana na Yanga na kutua Msimbazi kwa mbwembwe. 4-1 kipigo cha nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ndio mechi ya mwisho kwa BM3 kucheza Yanga. 16 mechi alizocheza Yanga katika mashindano yote. 2022 Juni mwaka huu ndio mwisho wa mkataba wake Simba. 13 mabao aliyohusika nayo Simba akifunga 7 na kuasisti 6. 33 mechi ambazo BM3 alizochezea Simba katika miezi 19. Kusajiliwa kwa fedha nyingi ila amekuwa wa hovyo. Nukuu inasema inahitaji moyo na busara kuishi na star wa hivi, asema Boniface Pawassa, nyota wa zamani Simba Sports Club. Hivyo Maponda, kipa wa zamani wa Yanga, yeye anasema kasajiliwa kwa fedha nyingi ila amekuwa wa hovyo. Habari nyingine katika gazeti inasema mkwanja aliovuna ni balaa, mashabiki Yanga Sports Club wamkataa. Man United na wabeba wote wa hawa leo Southampton, leo versus Southampton saa 9:30 alasiri.
Edo Kumwembe anasema Ziyech shujaa wa udongo anayeyeyuka. Premier League leo Jumamosi, Everton versus Leeds United saa 12 kamili jioni Goodison Park. Na habari nyingine nasema sita waipa jeuri Yanga, wakikaza kidogo tu wanatoboa. 10 kamili ni mchezo dhidi ya Simba na ASEC Mimosas. Simba wapata dawa ya ASEC, wenyewe waingia ubaridi Dar es Salaam. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele ikiwa na habari hizo kubwa, na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema wamekwisha, Simba wasema ASEC wanakufa nyingi. Pablo awapa mbinu mbadala Sako Banda kumaliza mechi. Mfaransa wa ASEC akubali mziki. Ni kesho saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa, ikiwa ni Simba versus ASEC kombe la shirikisho. Habari nyingine nasema Nabi aja na mbadala wa Mayele, ampa pacha hatari Chiko apewa kibarua kigumu Saido ndani. Morrison Aufyata ajisalimisha kwa Badra Simba. Star Yanga afariki dunia. Na Cross Dongo ni Manchester United versus Southampton Jumamosi saa 9:30 mchana. Burnley versus Liverpool Jumapili saa 10 kamili jioni. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema.